Bwana Yesu asifiwe sana. Mshangilie Bwana kwa ajili ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, uwe pamoja nami. Uwe pamoja nami. Uwe pamoja nami. Neema yako ikayaguse maisha yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sikia, mshike aliye karibu yako mkono, muombee maneno mawili matatu. Mshike aliye karibu yako mkono, utamke mema juu yake. Tamka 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 mema juu yake. Rapa shatalaba. Jesus Christ. Ramaka yatalabash. Rentre sa vie de sage. Que televide sante le bash. La menevike la tout de sa vie que le prend des haches. Jesus Christ. Lampea shekriante livance. Keride sidafidesa. Jehovah Nis. Ripasetre de fidesage. Amen. Sikia mwana wa Mungu. Kuanzia leo uamini. Kuanzia sasa uamini juu ya kile ambacho ulikuwa unaona ni kigumu. Nasema kitawezekana. Mimi hapa nasema kitawezekana. Sasa wewe ni je, umeamini? Nauliza, umeamini? Mambo ya Mungu sio kama mambo ya kule kwenye mizimu mizimu. Unajua mambo ya Mungu sio skendo skendo, hapana. Mambo ya Mungu sio bla bla, hapana. Mungu anaitwa Mungu. Mungu anaitwa Mungu mwenye wivu. Mungu anaitwa Mungu ambaye wewe hujaelewa nini maana ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yake yanahitaji tu ni imani. Unajua haya mambo ya uchawi uchawi yanahitaji imani tena na inahitaji na sacrifice. Masharti magumu. Lakini mambo ya Mungu sacrifice ya kwanza ni imani. Asikudanganye mtu. Sacrifice ya kwanza kwenye mambo ya Mungu ni imani. Ukishaamini vitu vitatokea. Ukishaamini mambo yatafanyika. Unajua, na ile imani ndio itakutofautisha wewe na watu wengine. Wewe unafikiria wewe ukiwa na imani utakuja hapa kawaida kawaida. Utakuja na mtazamo mwingine kabisa kabisa. Kwa sababu unakuja unaingia kwenye eneo lako ambalo la tofauti litazalisha vitu. Kwa hata kuja kwako kuwepo ibadani utakuwa ni mtu mwingine wa tofauti. Utakuja kwanza unaamini kila kitu kinachofanyika utafanya kwa kumaanisha. Kama ni kuomba utamaanisha. Hautakuwa kwa, unajua, sikia niwaambie, kuna watu wanakujaga makanisani, wanaenda makanisani kwa kuchunguza chunguza. Hivyo unanielewa? Kuliko aende na jambo linalomleta, anaenda kwa kuchunguza chunguza. Ehe. Wewe unapoteza muda. You lose your time. Sije uombe. Kama unaona basi, wewe tu usipoteze muda, sepa tu kwanza. Sepa tu kwanza. Usipoteze muda kwanza. Hivi unajua ni sababu sijui kama ufahamu uko vizuri. Hivi unajua ni uchungu sana uje ukae hapa masaa mawili kwa sifuri kabisa, hakuna chochote. Wewe unajua ni asa, hivi one utakuwa sijui ni kichaa. Hapana. Utoke tu nyumbani uje tu hapa masaa mawili hakuna kitu umekipokea. Hivyo sio ujinga kweli? Kwa mtu mwenye imani anakwenda kwa Kumaanisha anasema wewe Bwana, nitakutana na wewe. Ukianza kulisikiliza neno Bwana, hili ni neno la wakati huo, na neno hili nalipokea, lazima lilete mabadiliko. Mungu aliye hai ainue kiwango tena upya. Mungu aliye hai akusimamishe tena upya. Ni kwamba wale wote wanaokuandalia mabaya hawakupi taarifa. Wale wote wanaokufanyia michezo mibaya hawakupi taarifa. Sababu kuna yule unamtegemea, unasema huyu ndo partner wangu, huyu ndo destiny helper wangu, lakini huyo huyo ndo anayekusambua, ndo anayekurarua. Na yule yule unaona ndo mshauri wako, unampelekea kila kitu, hey, my best. Wewe ungejua baada ya kuita my best nini anafanya. Yaani kuna ujinga unafanyikaga kwa warokole, ni ujinga tena ni upumbavu kabisa. Unakuta watu ni wawili hapa, yaani matatizo ya huyu yote anamwelezeaga huyu, nisaidie, nishauri. Wewe una mchungaji ama ndo amegeuka mchungaji wako? Huyu mwenyewe analelewa na huyo huyo mchungaji, lakini wewe ndio unamwambia atakusha hivi. Jamani, jamani, afu kesho mkiburuzana kidogo tu. Hebu jaribu kugombana na rafiki ambaye anajua kila kitu chako, uone huo muziki wake. Unatoboa haya na anafungua ukurasa. Fungua nifungue. Unacheka lakini ni huzuni. Ni huzuni, ni danger. Ay, sijui warokole Mungu, jamani, jamani, Mungu anisamee na wakusamee kabisa. Lakini uangalie, umenishirikisha mimi, hata wewe ukanitukane huko nje kiasi gani, mimi utasikia nimefanya nini? Ndio hivyo Mungu alitufanya sisi wachungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awasamehe sana watu wa Mungu. Wewe unamwamini mtu uliye karibu naye kuliko hata mtu anayekuongoza kiroho. Hivyo ni kama ni aibu kweli? Eti kuna mtu alinikasirisha kabisa. Eti nilikuwa nataka kufanya jambo madhabahuni, nikamwomba fulani ushauri nione kama nitafanya vizuri. Nikamwambia toka, usifanye. Tunahitaji hilo jambo lifanyike, lakini toka, nenda. Nenda kabisa, haustahili. Wewe utakachokifanya hapa itakuwa ni aibu. Toka, nenda kabisa. Kuna vitu vingine unajua, sikia nikwambie, kuna vitu vingine unaweza ukavipokea ukaona ni msaada, kumbe ni aibu. Usipokee pokee kila kitu. Unajua kuna wakati una uhitaji wa kitu, lakini unaona design ya mtu anaeleta, aha, hapa sasa jangwa limeingia, yani shida imeingia hapa. Wewe ulitaka kuja kufanya jambo, ukaenda kumwomba fulani ushauri. Are you serious? Umekosa mtu wa kuomba ushauri unapotaka fanya jambo madhabahuni? Nasema umekosa? Ama una asili ya uchawi hatujajua. Mungu atufunulie kiroho vizuri wewe. Sababu watu wengine wanafikiri uchawi ni kuruka tu kwenye, ni kuruka usiku. Kuna jambo unalifanya ni uchawi na umeshaharibu maisha yako. Lakini natabiri juu yako nikisema ya kale yamekwisha, sasa ni mapya. Zamani tulikuwa giza, sasa ni nuru katika Yesu Kristo. Zamani tulikuwa ni aibu, sasa ni heshima katika Kristo. Zamani tulikuwa ni fedhea, sasa ni amani katika Yesu Kristo. Na leo natangaza nikisema, watakuja kwa maelfu ya watu, wewe ni mmoja kwa sababu ya neno la Bwana. Wataanguka mbele yako, watashuka mbele yako. Anayeamini aseme napokea.
Bwana Yesu asifiwe. Nimemaliza mzigo niliokuwa nao leo. Kama umenisikiliza mwana wa Mungu, ninaomba ubadilike. Kama umesikiliza, kuanzia leo huwa tofauti. Wiki hii tunaenda kuwa na ibada za kupokea mwezi wa 9. Usipige mikono kwanza, nisikilize. Tunataka tuombe na tusikie sauti ya Mungu. Hivi mnajua kwa nini sasa hivi hata mimi kwa kweli kutabiri sana kwenye ibada vimepungua? Kwa sababu gani? Watu waishachukulia unabii kama kawaida. Waishachukulia kama kawaida. Basi tulete neno, watu waombe waondoke. Yaani kabisa kuna mtu nampa prophecy, unaona kabisa ili Mungu amenionyesha kabisa. Lakini huyo mtu anavopokea, yani kama anapokea andazi pale barabarani. Unajua kusikia kutoka kwa Mungu jambo ambalo ulikuwa ulifahamu. Hivi ni wangapi tumewapa prophecy, prophecy, prophecy zimetokea na bado wanaona tu kawaida. Sasa wiki hii tutatabiri, tutaomba. Tunataka, unajua siku njema inajulikana na asubuhi. Tunataka tutakase mwezi wa 6, wa 9. Mwezi wa 9 uwe wa mafanikio. Mwezi wa 9 uwe wa kugrow, wa kupanda kiroho. Mungu akupe ufunuo. Unajua watu ambao hawajajua hivi, unajua ukishaelewa anayekuongoza anaongea nini, utatii na utafanya. Nimetangulia kusema naweza kuwa niko hapa nikaongea jambo lakini hauamini, hautapokea. Nimerudia kusema hivi, kwenye mkesha okay, tulikuwa watu wengi, lakini sura nyingine kwa nini hazijakuwepo? Na ni kitu nimekiongelea zaidi ya mwezi. Tutakuwa na mkesha tarehe 29. Sawa, tulikuwa wengi, wewe ulikuwa wapi? Yaani mnatupatia vipolo, mnatupa vipolo. Niko nakwambia mnatupa vipolo nyinyi. Yaani tukiungana hapa kitu kimoja, ninawaambia ukweli. Kuna matatizo mengine tutadili na wale wageni wanaokuja, sio wewe. Lakini kwa sababu ya mioyo migumu mnatufanya tupande hivi tena turudi chini. Yaani tungeshikana kwa pamoja, tufanye kwa uaminifu mbele za Mungu. Matatizo mengine vitu tungedili na wale wageni wanaokuja, sio wewe unaifanya hapa miezi miwili miezi mitatu. Yaani jamani, wewe wa mwaka hapa kwenye madhabahu, mtu anakuja leo tena unakuwa na shida bado kama ya yule anayekuja. Alafu mimi naumiaga kwa kweli, nakwambia naumiaga. Mtu anakuja leo anakuwa na ushuhuda, wewe unabaki hivyo. Yaani naumiaga sana. Hivi mnaonaga hapa mgeni akija ni wiki moja ana testimony, wiki mbili ana ushuhuda. Kwa nini? Wenyeji mna mashetani, mna mashetani kabisa. Hivi mnafikiri mimi najisikiaje mimi? Kwani nina furaha? Mtu anakuja siku mbili hapo, wewe nimekaa na wewe miezi mitatu mwaka ubaki hivyo hivyo, mimi na furaha, furaha gani hiyo? Mazoea. Ujinga ujinga ushajaza ndani yako. Acha leo. Hivi huyu mama amefanya siku ngapi hapa? Mama simama. Wewe simama. Hivi wewe umefanya siku ngapi hapa? Leo wiki ya tatu. Ananiuliza, umenipigia simu jana si wewe? Na jina lako nilikuwa sijalikariri vizuri. Alikuwa na kesi nyingine mahakamani. Alifika, alishuhudia hapa si Jumapili. Nikamwambia, nikamwambia nenda mahakamani utakutana barua pote. Amenipigia jana, ameenda amemkabidhi. Nilimpangia siku mimi, alikuwa ameandaa siku yake. Anasema baba inawezekana. Nikamwambia mimi nakuruhusu Jumanne usiende maana haitafanikiwa. Nenda Alhamisi. Mama hujanipigia simu jana.
Ameenda na amepata kila kitu. Sasa nyinyi mkoje? Yule mama pale aliyeshuhudia hapa Jumapili, si mgeni hapa? Kwa nini sasa hivi mnafikiria mchungaji gani atafurahi aone watu wamekaa nao wanaishi maisha ya ajabu ajabu? Ni nani? Ama mchawi huyo mchungaji? Ama anafanya kazi ya Mungu sasa kama business? Sasa huyo tena sio mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nione watu na waongoza wamefanikiwa kiroho, wamefanikiwa kimwili, pande zote wako vizuri. Sitaruhusu hiyo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, Mungu aliye hai, utaka usipotaka utavuka. Mama kaa. Tujiandae wiki hii. Be serious. Narudia tena, wiki hii be serious. Bwana Yesu asifiwe sana. Jumatano na Ijumaa na Jumamosi asubuhi na Jumapili tuwe serious sana. Bwana Yesu asifiwe. Jumamosi huna kwa kwenda tu. Unajua kuna watu hawana time ya kufunga. Njoo anza basi jifunza kufunga kwenye maombi ya Jumamosi. Na watu wa media Jumamosi wawepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nyinyi waimbaji mnaotuimbia hapa Jumamosi naanze kuwaona. Na nyinyi muona kuja omba, mtatuimbia nini hapa kila siku Jumapili? Kwani tunafurahi mwe? Ukishapata tu kamchumba umeoa, hatukuoni. Ukishapata tu kabinti umekapenda, tunawachangia, mkishaoa mnaenda hamutaonekanaga tena. Inakuwa ni aibu sababu hamuna nidhamu. Wote si ni watumishi hapa. Jumamosi mnakuja kwenye maombi. Na nyinyi mjifunze kuomba. Na ukiwa na kiburi basi tuache sisi ambao hatueleweki. Sasa tutawezaje kufanya kazi ya Mungu kama hatuna maombi ndani yetu? Tutawezaje? Kuna Biblia inasema tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo. Uono, lakini sasa unakuwa na maombi yako private, sababu kuna ile maombi ya kujiconnect, lakini tunataka maombi ya Jumamosi tuwe na kusanyika wote tuombe. Muda gani unapata wa kuomba haswa zaidi? Jumatano ni ibada, Alhamisi mazoezi, Ijumaa ibada, Jumamosi mazoezi, Jumapili ibada. Waimbaji mnaomba saa ngapi? Mnaomba saa ngapi? Watumishi muonekane kwenye maombi. Muonekane. Muonekane. Unajua kama kuna watu lazima tuombee sana ni waimbaji. Waimbaji unaweza kuwa hata mchungaji umekuja ibadani umesikia siku hizi uliamka na udhaifu. Maana sisi tunakuwaga dhaifu, niwaambie kweli. Waimbaji unakutana wamelifungua ule udhaifu unakupotea, unapanda madhabahuni ushakuwa na nguvu, ushakuwa na sasa tusipokuwa nao makini. Kuna wakati unapanda hapa unakuja tu ni moja mbili kumbe hawa jamaa waishashusha upepo tayari, waishafungua njia. Sasa tusipokuwa nao makini hawa. Alafu na kuvaa vizuri. Ashukuriwe Mungu sasa hivi mnavaa vizuri. Unakutana mwimbaji anavaa kabisa nguo imemshika hawezi kuvusha mguu. Alafu pili, waimbaji mkivaa hakikisha nunua singlet, weka ndani singlet vizuri, chomekea singlet, funga na mkanda vizuri. Hatutaki kuona boxer ya ndani, bukta ndani, hapana. Muwe wasafi vizuri sana, mbingu itashuka na mambo yataonekana. Wote mnunue mikanda. Ukinunua mkanda unafunga hivi kama mimi, unaona? Mimi hata ninunue mkono juu shati haichomoki. Unaona vizuri? Nawaonyesha vizuri. Unaona? Shati haiwezi fanya nini? Funga mkanda vizuri, hata ukiinua mkono juu shati itabana. Miregezo ya nini huko kwenye service wewe? Huo ni ushamba wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nazoea kumuona Bless anaimba anakuwa anapandisha pandisha kisuruali nyuma hivi. Nenda ukanunue mkanda tukitoka hapa.
Huyo ni mtoto wangu, lazima nimtaje yeye. Sawa? Yaani unaona iko naimba, we nini si ujinga wewe unatufanyia hapa? Nunua mkanda, funga mkanda, afu kaza kabisa. Hata ukiinua mkono hivi, suruali haitatoka, shati haitachomoka. Hapa hakuna mambo ya usta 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 usta. Tukiwa hapa ni watumishi wa Mungu, servant of God. Bwana Yesu asifiwe. Alafu muone jinsi mabadiliko yatatokea hapa. Muone jinsi neema ya Mungu itatawala mahali hapa. Muone jinsi mafanikio yataingia mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Simama kwa miguu yako nikubariki. Nikubariki.